Jina langu ni Tony Rogers Kabeta, mkurugenzi mkuu wa Universities Abroad au UAR, ambao tunafungua tawi rasmi sasa hapa Mbeya kwa ajili ya nyanda za juu kusini. Taasisi pekee hapa nchini Tanzania inayowakilisha vyuo vikuu vya nje. Taasisi ambayo inatoa ushauri kwa Watanzania nini cha kusoma na wapi kwa kusoma, lakini ni taasisi pia inayoleta fursa za Watanzania kwenda kusoma nje kwa gharama nafuu au scholarship. Lakini pia ni taasisi ambayo imefungua milango mipya kwa Watanzania kuweza kusoma vyuo vikuu vya nje kwa kutumia mitandao au online studies. Ni taasisi peke yake ambayo imekuwa inawashauri Watanzania ambao wako kazini sasa hivi au wamesoma vitu ambavyo hawavienjoy au vitu ambavyo wameona havina tija. Sasa wanaenda kubadili kozi zile ambazo wanazihitaji, zile kozi ambazo zinaendana na maisha ya sasa hivi, zile kozi ambazo zinahitajika kwetu hapa Tanzania. Kwa mfano sasa hivi policy ya nchi ni kusoma au kuwekeza katika elimu ya viwanda ili kuweza kufikia uchumi wa kati. Kwa sisi ndio tunaotafsiri ni elimu taaluma gani ambazo mtu anatakiwa akasome. Universities Abroad inawakilisha vyuo vikuu vya nje kutoka nchi za Marekani, Canada, Australia, UK, India, China, lakini pia South Africa, pamoja na Norway, Denmark na South Africa. Kikubwa kinachofanyika au kitakachoenda kufanyika sasa hivi ni kwamba Universities Abroad Representative wa baada ya kuwa na ofisi ya makao makuu Dar es Salaam, Benjamin Mkapa Towers, na ofisi nyingine ya kanda ya mashariki ambayo iko pale Mlimani City, jengo la Mlimani Tower. Tunao pia zoni ya kaskazini ambao tuko Arusha kule Njiro Complex, lakini pia kanda ya ziwa tuna ofisi pale Mwanza, jengo la Exim Bank Kenyatta Road, na pia Dodoma pale University of UDOM, tuna uwakilishi wa kutosha na SOS pale Zanzibar. Sasa milango imefunguliwa, tumeanzisha rasmi kanda ya kusini nyanda za juu, ofisi kuu ya Mbeya ambayo ipo jengo la makao makuu ya NHIF, Karume Street ghorofa ya 5. Nitoe wito kwa Watanzania ambao wametukubali siku zote, Watanzania ambao tumewafungulia milango ya kusoma nje, lakini Watanzania walio wengi sana ambao tumewashauri nini cha kusoma hapa Tanzania kwenye vyuo vyetu vizuri vya Tanzania na elimu bora ya Tanzania ambayo inapunguza sasa wale vijana ambao walikuwa wanasoma bila kupata ajira, sasa wanaenda kusoma katika taaluma ambazo are the most needed, zinazohitajika sana ili waweze kutimiza ndoto zao pamoja na kuweza kujitegemea. Lakini pia Universities Abroad tunashirikiana, tumeingia mikataba na vyuo vikuu vya China na vyuo vikuu vya Marekani, lakini pia na South Africa kwenda kutoa sasa special skills, yani elimu maalum ya mambo ya kilimo ambayo mwanafunzi ataenda kusoma kwa muda mfupi kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 6 kwa gharama ndogo sana online, na akaenda moja kwa moja kuitumikia au kutumika pale inapotakikana. Kuna elimu za ufugaji, kuna elimu za kilimo, ujasiriamali ambayo ni bora na ni ya kwanza kabisa katika Afrika. Ni kitengo kipya kabisa katika Afrika. Kwa nitoe wito sasa kwa Watanzania kwamba ofisi kuu ya Universities Abroad UAR imefunguliwa Mbeya, jengo la NHIF, mtaa wa Karume. Jengo hilo ni ghorofa ya 5. Nitoe Watanzania karibuni, ili leteni watoto wenu, njooni mliomaliza mkashauriwa nini cha kusoma, namna gani jinsi ya kubadili taaluma, lakini pia wanafunzi wanaohitaji kwenda nje waje wapate taarifa namna gani, namna ya kwenda kupata nje, namna gani jinsi ya kuzitumia hata hizi taasisi zingine nyingi nyingi zipo, wengine sio wa kweli. Watanzania wengi wamepata tabu huko nje, namna ya kufika, namna ya kusoma na degree wanazosoma, vyuo wanavyovisoma, wamekuja wamekwama hapa Tanzania vinaonekana havitambuliwi. Njoni mpate ushauri.
Vijana wote wanaotaka kujiunga na elimu ya vyuo vikuu hapa Tanzania pia waje, kwa sababu tumeona wimbi kubwa la vijana wanasoma na faulu vizuri, hawachaguliwi vyuo kwa sababu ya kutokujua namna ya kuchagua. Pia wanakosa mikopo ya loan board ambayo serikali yetu tukufu wametoa msaada mkubwa sana kwa Tanzania kusoma kwa grants au loan board. Usikose kupata, njoo tuweze kukusimulia, kuweza kukueleza, kuweza kukushauri. Mengine pia itakuwa ni hadithi baadaye. Niseme tena, Universities Abroad tunatoa fursa za Watanzania kwenda kusoma nje kwa gharama nafuu au scholarship. Imefika sasa mtu anaweza kusoma kwa gharama sawa na vyuo vya Tanzania. Tuna MBBS, mambo ya udaktari, oil and gas na petroleum, tuna mambo ya cyber crime ambayo yanahitajika sana, tuna mambo ya business law, corporate law, tuna mambo ya economics and international trading, tuna mambo mengi makubwa na mazuri. Mambo ya pharmacy, mambo ya biochemistry, biochemical, mambo ya biotechnology na mambo ya mechatronic, civil architecture. Kwenye hizo nchi utasoma kwa gharama nafuu. Niseme tena kwamba wanafunzi wanaofanya vizuri sana kuna scholarship. Wanafunzi wanaofanya kwa kujitambua na vipaji zipo scholarship. Wanafunzi wote ambao hawajui nini cha kusoma, Tanzania tuna challenge, wanafunzi wengi wa arts wameambiwa msisome arts, eti hazina tija. Tunawaambia no, tuna nafasi kubwa, msichokujua njoo mkijue. Wanafunzi wa science tuna nafasi kubwa, msichokijua njoo mkijue.